Umepigaje hapo?
Kama hizo misondo. Nilijua tu ukae. Na nimempa mikwenzi ya mwana ukome. Huyu akienda huko anaenda kuchua tena hatumii sabuni. Nyonyo.
Tony, shida ni nini mpaka leo? Maana sielewi. Naona siku zinazidi kwenda huko tu hapa mtaani.
Lakini bro, hivi mimi si nishakwambia kabisa shule sitaki kusoma. Kwani bro, mbona unaniforce sana kusoma shule? Mimi nimekwambia shule sitaki kusoma, afu na isitoshe shule ile ulionipeleka ndugu yangu, aisee. Wale walimu yani vichwa vyenyewe afu mwenyewe unavyonijua mwenzangu, sipendagi dharau kabisa yani. Afu mbona unaniforce sana? Eh?
Hivi unatafakari maneno unayoyaongea wewe? Yaani kirahisi rahisi tu unasema mimi shule sitaki. Unaona maisha tunayoishi?
Ila bro bwana, sikia nikwambie. Wenzetu wanasema kufeli kwenye elimu sio kufeli na maisha. Mimi nisharudi mtaani, unaweza kaniambia dogo tutafute kazi ama tafuta kazi nyingine mtaani. Kwani mbona unaniforce sana tu kwenye shule? Mimi nisharudi mtaani bwana, nitaangalia hata mishe yote nitafanya. Shule sisomi bwana.
Dogo, wewe ni mtoto mdogo sana kwenye ulimwengu wa kiroho. You can call me Kitila ama Kipala Mshenzi, ndivyo wanavyopenda kuniita kwenye sayari yangu. Sasa basi, nakupa onyo kwa sababu haujui nimekutana na dhoruba gani. Unajua mimi ni nani?
Hivi wewe, yaani naona hujifikirii wala hujiwazii. Unafanya tu mambo kirahisi rahisi. Hizo hela tunazotupa kwako, si bora tungekuwa tunawapa watu huko wana uhitaji. Watu kibao wana uhitaji huko. Watu wanapambana. Mimi nilitegemea ungekuwa unanipa support. Wewe unavyoniangalia mimi umri wangu nakulipia ada wewe. Mimi singekuwa nasoma kama wewe. Lakini wazazi wetu wametuacha tukiwa wadogo. Napambana wewe usogee, lakini hutaki hata kujisogeza. Eh? Endelea kucheza. Endelea kucheza hivyo hivyo. Ila utakuja kunikumbuka.
Bwana bro, mbona mwenyewe una mambo yako kibao lakini hatusemi? Kwani wewe shule ulisoma bro? Ah, mimi sirudi shule bwana, ndo nisharudi mtaani.
Tony! Tony! Ah! Hapa kazi ipo sana.
Hapana, kwani wewe ni nani?
Unataka kunijua mimi ni nani, si ndio? Fanya kama unajaribu hii miziki alafu utaona. Ole wako. Narudia tena. Ole wako. Ukachukua hayo majivu. Wewe ndio utakuwa majivu.
Oya.
Wewe vipi bali unakamboka?
Vipi mwanangu?
Shega.
Poa, nini noma kwani mwanangu? Mbona kama hiyo?
Tawala mwanangu, sielewi yani mazingira mtaani yani leza lao tu, unajua vile.
Mtaani pamefanyaje?
Wewe achana nao nipange.
Yaani mwanangu kila siku blaza kukicha makelele. Wewe mdogo wangu mara shule shule, yaani mwanangu mimi nimechoka kinoma. Yaani natamani pale nyumbani nihame kabisa.
Mbona muda unazidi kwenda? Huyu ina maana majivu amekosa. Au labda atakuwa amepewa kazi huyu na babu yake. Msumbufu yule mzee.
Ngoja nitembee taratibu mpaka pale kwao ni nyate nyate. Najua nitapata majibu yangu kamili. Lakini sasa swala la majivu la kuchukua muda kiasi hicho. Ngoja nifuate.
Sikiliza. Yaani blaza yako anakusumbua kwa sababu ya kusoma. Kusoma kitu gani? Kusoma unasoma ili mradi uondoe ujinga tu kichwani, au sio balia?
Unaona eh?
Unasoma ili mradi uondoe ujinga tu. Mimi nani yako?
Wewe blaza mwana. Wewe blaza.
Blaza au vipi? Sasa sikiliza, mimi blaza yako afu mimi damu yako afu mimi ndo kila kitu kwako, au sio bwana? Sasa sikiliza. Kachukue mabegi yako, kachukue vilago vyako, njoo mtaani.
Rafiki ya fununu kwa unamaliza nyumba za watu. Umefanya mambo mengi. Hai! Wewe Kipara.
Bro, nini shida?
Unaenda wapi?
Lakini bro, mimi si nimekuambia kwamba nimepata sehemu nyingine ya kuishi. Acha mimi niende nikatafute mishe zangu nifanye, kwa sababu kila siku nikiwepo hapo unaniambia masuala ya shule. Mimi nimekuambia shule sitaki kusoma, unaniforce. Acha mimi niende nikatafute mishe zingine.
Yaani kwa hiyo umeamua kuondoka hapa nyumbani kwa sababu tu hutaki kuulizwa, hutaki kuambiwa, wakati vitu tunavyokuambia ni kwa ajili ya faida yako wewe. Usiponielewa leo, na imani ipo siku utakuja kunielewa.
Bro, unazingua bwana. Wewe niache tu mimi niende kule. Niache tu niende, mimi najua ninapoenda mwenyewe.
Nenda mwana kwenda, ukishindwa utarudi.
Unafanya nini kitandani kwangu wewe? Hey, Kipara.
Sekela. Tunaamua kunipiga makofi ya mwana ukome, si ndio?
Kitandani kwangu unatafuta nini wewe hapa? Na wewe ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Au una jinsia wewe?
Nikuja kuomba kitanda tumchane nywele.
Oya. Karibu bwana, hapa ndo ndina, yani mtaani kwangu ile ile, si unajua zile. Hoje kufika, lakini hapa ndo mtaani kwangu, afu mimi naishi na bi mkubwa. Naishi na bi mkubwa wangu na msista wangu. Kwa hiyo bwana, mimi nakukaribisha kama mshikaji wangu, kama msela wangu. Au sio bwana?
Oya kaka, wewe hata usiwaze wala nini. Wewe si unajua mwenyewe mimi na wewe tumetoka wapi mwanangu.
Kufika umefika, lakini kuna masharti hapa. Mimi na sister yangu, sister yangu kipenzi nampenda from my heart, unajua. Au sio bwana? Sasa ukija kuleta pigo zako zile ambazo zilikuwa unaleta kitambo kile kipindi cha Skonga, oya oya, hapo ndo utakaponijua kwamba mimi ndo Shenzo mdudu, au sio bwana? Afu mimi sichekeshi. Baridi tumetoka mbali, lakini hata misomisondo ametoka mbali, si unajua zile. Sema ile choma ndani.
Au si?
Kama hutaki acha. Tutakutana Sekela.
Amesepa huyu. Ngoja kwanza, Kipara hajala kweli, niko salama. Kipara sije kama nichezesha mchezo wa kuomba maji. Huyu. Jamani. Hajakula. Kipara, najua unanisikia mbwa wewe.